روى الإمام مسلم في صحيحه عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سلمة وقد شق بصره. Mtume صلى الله عليه وسلم aliingia kwa Abu Salama kuja kumtizama, akakuta macho yake ameyanyanyua, aangalia juu, ametoa macho hivi, shaqqa basaru irtafa faaghmadahu. Na hii ndio sunna ya kwanza kwa yule anayehudhuria kwa mtu anapofariki, akayafumba yale macho yake kabla hajakauka yule maiti, sababu akikauka yale macho yafungiki tena, kwa akayafunga yale macho. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ar-ruha idha qubida tabi'ahu al-basar, roho inapotolewa, ile roho yatolewa, yule anayetolewa roho, sababu roho yatoka kwa mdomoni, inapotolewa ile roho, yale macho yake huitizama ile roho inapotolewa. Na ndio mara nyingi utamkuta anayefariki macho yake yako wazi, atizama ile roho yake inapotolewa. Sallallahu alaihi wasallam. Fadhajja nasu min ahlihi, wakaanza kupiga ukelele waliposikia habari za kifo chake, jamaa zake wa nyumbani wakaanza kupiga ukelele. Faqala sallallahu alayhi wasallam, la tad'u ala anfusikum illa bikhair fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, msijiombee nafsi zenu isipokuwa kheri, kwa sababu mara nyingi mtu anapofiliwa hujiapiza akajiombea dua mbaya. Msifanye hivyo, fanyeni subra, kuna malaika hapa waitikia yale mnayoyaomba. Thumma qala, kisha Mtume sallam akamwombea dua Abu Salama akasema, Allahumma ighfir li Abi Salama, Allahumma ighfir li Abi Salama warfa' darajatahu fil mahdiyyin wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wanawwir lahu fihi. Hii dua Mtume sallam akamwombea Abu Salama, dua nzuri sana. Ummu Salama mkewe Abu Salama alikuwa akimpenda sana mume wake, na wao ndio nyumba ya kwanza iliyofanya hijra, nyumba ya kwanza kufanya hijra kuelekea Habasha na kuelekea Madina, yeye na mume wake. أخرج الإمام مسلم في صحيحه عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: لما مات أبو سلمة، أم سلمة سمع alipofariki Abu Salama, قلت, nikajiambia nafsi yangu, gharibun wa fi ardi ghurbatin, Abu Salama ni mgeni hapa, sababu yani mtu wa Makka na amefariki katika ardhi ya ugeni ambayo ni Madina. La abkiyannahu bukaan yutahaddathu anhu, wallahi nitalia kilio kila mtu atakikumbuka hicho kilio nilolia mimi. Apanga sasa nitamlilia yule mume wangu kilio, watu wote watazungumza hicho kilio katika tarehe. Fakuntu qad tahayyatu lilbukai alayhi, kawa nimejiandaa kwa ajili ya kulia kwa ajili ya mume wangu. Idh aqbalat imra'atun min as-sa'id turidu an tus'idani, mara akatokea mwanamke kutoka awali al-Madina. Huyo mwanamke ataka kunisaidia mimi katika kulia, tutalia pamoja na mimi nitakusapoti. Wako wanawake hata mtu hamuhusu, lakini anaweza kuja pale sasa, mimi pia nitaka kulia na nyinyi, ataka kulia tu. Yani hata hapa huku kwetu kuna balaa, watu walia kwa sauti ya chini, lakini makosa kunyanyua sauti. Waweza kumwona mwanamke kule atokako kule, iwaja mwenyewe ana stori zake, iwateka na wenzake, habari hana, iwaja akifika kwenye ile nyumba ya msiba ile, hadi he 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 iwaanza ati Sasa wewe ukimwona mwanamke kama huyo, kama wewe ndio umefiliwa pale, ukimwona nyumbani mwambie kunani? Hebu tuwate bwana. Fujo la nini? Sisi ndio tulofiliwa hapa, hatupigi fujo. Hukukatazwa kulia bwana, lakini usije ukaamsha hisia za watu, ukaanza kupigisha watu kelele, makosa. Innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi lah. Sababu maiti huadhibiwa kwa kilio cha watu wake wanapomlilia kwa sauti, na yule maiti aadhibiwa. Sasa vipi wewe mtu wako kama kweli wampenda utakaadhibiwa kwa kilio chako? Na wanaoviona wakasema hii ni ikiwa iwajua watu wake watafanya hivyo, kisha hakuwakataza alipokuwa hai, hakuwakataza. Lakini kama aliwakataza basi hana makosa, lakini hakuwakataza, watu wakaanza kupiga ukelele na yeye aadhibiwa, aadhibiwa kwa kilio hicho. Kwa nini umwadhibu mwenzako? Kwa nini umwadhibu mtu wako kama kweli wampenda? Yule mwanamke asema na mimi pia naja. Fastaqbalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, yule mwanamke alipokuwa yuenda sasa, Mtume sana akamuona akamwambia, aturidina an tudkhili ash-shaytana baytan akhrajahu Allah minhu. Hadith sahihi katika Sahih Muslim. Ewe mama, wewe malengo yako ni kwenda kuingiza shetani katika nyumba ya watu wakati Allah ashamtoa, kwenda kumuingiza shetani kule. Na sisi tuwaambia wanawake wote wale wenye kulia kwa sauti na kupiga ukelele, msiingize mashetani katika majumba ya watu, msiingize mashetani bwana. Qalat radhiyallahu anha Ummu Salama radhiyallahu anha asema baada ya kusikia maneno yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakafaftu anil bukai falam abki, nikakoma sikumlilia tena mume wangu kwa vile nilivyopanga. Na hadithi nyingine katika Sahih Muslim an Ummi Salama radhiyallahu anha umm almu'minin annaha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, memsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma min muslimin tusibuhu musiba. Sikiza faida nzuri, hakuna muislamu yoyote anayepatwa na msiba, fayaqulu, kisha akasema, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minha illa akhlafa Allahu lahu khayran minha. Anapopatwa na ule msiba akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe ujira kwa subra yake ule msiba uliompata, kisha ampe kilichokuwa bora kuliko kile alichokikosa, isipokuwa Allah atampa kibora zaidi kuliko kile alichokikosa. Hii dua muhimu sana. Kwa nini? Sikiza natija yake. Qalat radhiyallahu anha falamma mata Abu Salama qultu, alipofariki Abu Salama mimi nikajiambia nafsi yangu, ayul muslimina khairun min Abi Salama, Muislamu gani atakuwa mbora zaidi kuliko mume wangu Abu Salama? Awwalu baitin hajara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika fadhila yake Abu Salama ndiyo nyumba yake ndiyo ya kwanza iliyofanya hijra kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma inni qultuha, lakini mimi nikaisema hii dua sababu Mtume salama sema, natija yake fa akhlafa Allahu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam ndio akawa mumewe, asema Allah akanipa badala ya Abu Salama akanipa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hii dua. Sasa nani mbora? Mbora Mtume sallallahu alaihi wasallam.